Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'd. Kama taasisi kwanza tumepokea hili tukiona kwamba ni mitihani yake Allah tabaraka wa taala. Allah anatuletea mitihani hii kutokana na matendo yetu ambayo tunayafanya, anataka turejee kwake, na tumelipokea kwa huzuni.
Naam. Naam. Nini sasa tunajifunza hapa katika visiwa vya Zanzibar kutokana na kulingana na tabia zetu ambazo sasa hivi zipo na hizi harakati ambazo zinaendelea kuwakumba wenzetu?
Tunachojifunza hapa kwetu Zanzibar ni kwamba na sisi mitihani mbalimbali tunaweza kuipata kwa sababu maasi yamekuwa ni mengi katika visiwa vyetu viwili hivi. Kwa hiyo cha kufanya hasa hapa ni kujirekebisha tukarejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio.
Kwa niaba ya Amiri Mkuu Taifa na kwa niaba ya JAI, kwanza tunatoa mkono wa pole kwa wale wote ambao wamefikwa na mitihani mbalimbali kama hiyo. Allah Tabaraka wa Taala anasema katika Qur'an, sura Tauba aya ya 51, ba'udhu billahi minash shaitani rajim, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Allah anasema katika Qur'ani aya niliyoisoma 51 sura Tauba kwamba qul, sema uambie Muhammad, lan yusibana, hayatutusibu sisi, hayatutupata sisi, illa ma kataba Allahu lana, isipokuwa yale ambayo Allah tayari ameshatuandikia kwamba tuyapate. Kwa hiyo ameamua Allah kuyapata, sisi hatuna uwezo wa kuweza kuyazuia. Kwa hivyo Allah anaendelea kwamba kusema huwa maulana, Allah yeye ndiye Mola wetu, wa ala Allahi, na kwa Allah tabaraka wa taala, falyatawakkali mu'minun, na wamtegemee Allah kila jambo lao wanadamu wamtegemee Allah subhanahu wa taala. Na katika Suratul Baqara Allah tabaraka wa taala vile vile anasema kwamba walanabluwannakum bishai'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wath thamarat wabashshiris sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Maana ya aya hiyo tukufu ni kwamba Allah anasema tutakufanyieni mitihani kwa mambo madogo madogo hivi kama kuwatia hofu, kuwatia njaa, kuwa na upungufu wa mali, kuwa na upungufu wa watu. Basi Allah anasema wabashiri sabirin, wapeni habari wenye kusubiri habari nzuri. Alladhina, wale ambao kwamba idha asabatihum musibatun, wanapopatwa na msiba mbalimbali, qalu, husema inna lillahi, sisi ni wa Allah, wa inna ilaihi rajiun, na kwake yeye tutarejea. Kwa hivyo na sisi ni juu yetu kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Wao watu wao basi watakuwa na baraka na watakuwa na rehema kutoka kwa Mola wao, na wao watakuwa ndio waliongoka.
Naam.
Allahumma ij'alna minhum.
Kwa kumalizia Sheikh, una nini lolote la kumalizia?
Kwa kumalizia ni kwamba tunapeana nasaha Waislamu duniani kote walipo kwamba likitokezea tatizo pahala popote, basi tujue kwamba hilo ni tatizo la kwetu sote, kwa sababu Mtume Allah anasema kullukum min Adam wa Adam min turab, nyote nyinyi mnatokana Adam na Adam anatokana na udongo, kwa maana kwamba Waislamu duniani kote ni ndugu moja. Kwa hivyo likitokezea tatizo pahala popote, basi tatizo hilo linakuwa ni la Waislamu wote duniani.